Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Hapa panaitwa Orlando Towers, ni ndani ya jiji la Johannesburg, Afrika Kusini, na wenzetu wameendelea kukuza utalii, wenzetu wameendelea kukupa sababu, wameendelea kutupa sababu za kutembelea kwenye miji yao. I hope tunachukua haya, I hope pia tutajifunza na tutafanya hivi pia nyumbani kwetu. Na mimi ni miongoni mwa waandishi ambao tumealikwa kuja kwenye tamasha la AFRO PUNK AFRICA 2017 hapa Johannesburg, lakini wakati tunasubiria tamasha lenyewe tunatembezwa kwenye vitu ambavyo ni vivutio, ni sehemu ya vivutio katika jiji la Johannesburg, Afrika Kusini. So nimekuja hapa panaitwa Orlando Towers, ni minara miwili imewekwa karibu, alafu unapanda unachukua chuma yako unapanda mpaka juu pale, utaamua mwenyewe kama ni kutembea kwa chuma ile. Kuna kama kalift hivi unapanda unaenda mpaka juu. Sasa hapa ndo watu wanakuja, unalipia tu kidogo na nini, unaenda kuruka. Unaweza kuona jinsi ambavyo watu wanajirusha, unaweza kuona jinsi ambavyo watu wamejiamini. Najua kuna wale wenzangu na mimi na nini, kuruka tu wenyewe kwenye double decker, kile kitanda cha double decker ni noma. Itakuwa hii. Da! Wanasema ni kitu kimoja kizuri sana. Nimejaribu kuongea pia na baadhi ya wenzetu ambao wameruka pale. Mimi na yeye mwenyewe naenda kwenda kuruka, lakini nimeongea na watu ambao wameenda kuruka tayari, nikawauliza utaweza kufanya tena ikitokea umeambiwa ufanye? Akasema yes, kila mmoja amesema yeah, anaweza. Kwa hiyo imeonekana ni kitu kizuri, na anasema pale kuna upepo mkali sana, yani kuna upepo mkali sana ambao unakupiga ukiwa unarusha.
From Zambia, Phoenix FM, where only the best is good enough. The rush, the adrenaline rush was just something else. The first few seconds, I was like, I'm jumping to my death. I'm going to die. And midway, you're like, oh, okay, not so bad, not so bad. But yeah, that rush just after the leap is something else. I was scared because you don't really feel like you're attached to something. It's like you're free falling. So you don't really feel like you're attached to something. And I was just like, okay, I'm going to do this. It was on my bucket list, so I had to do it. There are no conditions. You just go and you say you want to jump. They put the rope on you, tighten you, take your weight, and you go up and you take the jump. And they give you the instructions, what you're supposed to do, how you're supposed to jump. 1, 2, 3, jump. Your hands should be forward, so you have to go head first. You should not carry anything on you, just as you are, so that you don't have any complications up there. That's 100.